Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana na Mnandi Junior hapa kuzungumzia juu ya rais wa Yanga ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika kupatiwa ofisi nchini Morocco. Japo mashabiki hawa wa Simba walimbeza sana Engineer Hersi wakisema kwamba ni mwenyekiti lakini hana ofisi, lakini hivi sasa amepatiwa ofisi. Je, Mnandi Junior na mashabiki wa Simba wana lipi la kusema? Mnandi Junior, mambo vipi?
Safi za majukumu.
Salama kabisa. Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeona rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameweza kupata ofisi ya makao makuu ya vilabu barani Afrika kule nchini Morocco.
Ni sawa ofisi ameshapatiwa. Sasa tulikuwa tunapiga kelele, huwezi kuteuliwa kwa mwenyekiti afu ofisi huna. Hata Kobe na ofisi, wewe unakosaje ofisi? Lakini rasmi toka jana tunaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba akiwa amekabidhiwa ofisi yake ikiwa Morocco, baada ya Motsepe ofisi yake ikiwa pale Cairo Misri. Sawa, ofisi yake iko Morocco, lakini mimi nataka tujue kwamba hiyo ofisi ipo, lakini anatakiwa achaguliwe sasa na vilabu rasmi, sio kwa kuteuliwa. Yaani iko cheo bado kwake hakina thamani, anatakiwa achaguliwe na wale wenyekiti wote wa vilabu, ili mradi kweli awe mwenyekiti wa vilabu Afrika atapokuwa amechaguliwa na wale wajumbe. Lakini kama hajachaguliwa tunasema bado ni cheo feki.
Kwa hiyo wana Simba bado hamjamkubali.
Bado ni cheo feki yani. Cheo cha kuteuliwa ni cheo feki.
Kwa nini Mnandi? Au chuki tu zimewajaa?
Hakuna cha chuki, yani cheo rasmi kinachotambulika ni cha kuchaguliwa. Kwani hapa anasema mwenyekiti wa klabu ya Vyamba Mkumbe sikachaguliwa? Pamoja kachaguliwa na watu 15, lakini ndo kachaguliwa. Lakini kule kachaguliwa na nani? Kule kateuliwa tu na mtu na mapenzi yake binafsi kaa sehemu fulani. Lakini naamini natakuwa zitoke sasa fomu rasmi kwa ajili ya achaguliwe, bwana huyu mwenyekiti anachaguliwa na wawepo wa kushindaniana, sio awe peke yake. Sababu hata Motsepe hakuwa peke yake kupata nafasi ya mwenyekiti barani Afrika, alikuwa na wenzake na ndio maana akapata nafasi ya urais. Kwa hiyo na yeye binafsi itakuwa fomu zitoke, watu wakashindania hiyo nafasi. Akishinda tutaamini kwamba ni kweli ameshinda, lakini kwa cheo hiko bado cheo tu cha kuteuliwa cha mipango tu.
Lakini Afrika Kusini alimchagua bwana
Kamchagua nani huyo? Kamchagua nani? Huyo hajachaguliwa, huyo kateuliwa. Tunataka fomu zitoke rasmi, vilabu vyote vitoe wawakilishi kwenda kumchagua, ndio tutakapojua kwamba akipata tunajua kweli ni kiongozi sahihi, ni mwenyekiti wa vilabu wa Afrika. Lakini kwa sasa huyo bado ni kimvuli cha mwenyekiti Afrika, pamoja ofisi tayari imechaguliwa. Yeye anaenda kulinda tu hiyo ofisi kama mlinzi tu.
kama mlinzi.
Yeye ni mlinzi wa hiyo ofisi. Kama alivyoondoka Ally Kamwe kwenye draw kule ya AFCON, ameenda kama mfanya usafi wa ile draw kule. Yaani ameenda kufanya usafi ukumbini. Kwa hiyo na yeye sasa hivi ofisi ishapatikana Morocco, lakini tunasema yeye ni storekeeper.
Au nyinyi wana Simba mlitaka labda nafasi ingepata kiongozi wa Simba.
Hapana. Yaani binafsi anapopata yoyote, hata kama angekuwa kapata Wandanda, kapata Wanamungo, bado katoka kwenye ardhi ya Tanzania, ni heshima kubwa kutoka kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini tunataka iko cheo chake kiwe cheo halali cha kueleweka, sio cheo cha kuteuliwa. Umeona bwana? Hicho cheo cha kuteuliwa ni cheo feki. Tunahitaji apate cheo original cha kuchaguliwa. Mwenyekiti anachaguliwa, mwenyekiti ateuliwi.
Lakini sasa atatimiza majukumu. Majukumu sasa atatimiza.
Issue sio kutimiza majukumu. Issue kwamba anatakiwa cheo hicho watu wamchague, wamlizie. Huwezi kuwa mwenyekiti bila
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba mnachokasirika kwamba kwa vile hajachaguliwa.
hajachaguliwa, hawezi kuwa mwenyekiti bila kuchaguliwa. Mwenyekiti tunaojua sisi alokamilika amechaguliwa na sehemu husika. Sasa sisi vilabu vyote barani Afrika tumemchagua lini huyo? Huyo kuna watu wamempendekeza kukaa pale. Kwa hiyo maana yake ofisi tayari ishapatikana, iko Morocco, lakini tunataka iko cheo sasa kikashindaniwe. Mwenyekiti lazima awe na wajumbe wake, awe na katibu wake. Sasa kwa nini awe tu mwenyekiti, wao wengine wako wapi? Wenye mamlaka hayo wamechaguliwa lini?
Kwa nini watu wa Simba hamkwenda labda nyinyi kuitwa, labda nyinyi mkashiriki akaitwa yeye?
Sio kuitwa yeye, huyo kateuliwa. Yaani kuna mtu kule kamamua kumteua Motsepe, huyo rafiki yake kaamua kumteua, kaa hapa. Sawa, tusaidiane baadhi ya majukumu. Sawa, eh? Lakini huyo hajachaguliwa. Kwa hiyo ofisi imeshapatikana, tunasemekana iko Morocco. Sawa, hiyo ofisi inatakiwa sasa ikamilike na viongozi wakamilike, sio mwenyekiti hewa. Huyo saizi bado tunamuita yeye mlinda ofisi.
Ally Kamwe ameenda Morocco naye.
Kaenda Morocco, sikaenda kufagia ukumbi.
Bwana, sasa amepata mwaliko?
Si ndio mara kaalikwa akafanya usafi kwenye ule ukumbi, si kazi hana huko. Ana kazi gani huko Tanzania saizi? Kwa hiyo kaenda kule kwenye kufanya usafi kwenye ukumbi ambao umefanywa draw ya AFCON.
Unasemaje hana kazi wakati yeye ni msemaji wa klabu ya Young Africa?
Sasa kama msemaji wa klabu ana majukumu ya klabu, anawezaje kwenda Morocco?
Lakini sasa amepata mwaliko na CAF.
Kwa nini Simba wasipate mwaliko? Sisi tuna majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa pia.
Watu wamemwona yeye yuko vizuri, labda
Ana kazi, kashamaliza shughuli, ndio maana anaalikwa. Wewe ukimwona mtu anaalikwa ujue hana shughuli huyo. Ndio maana anaalikwa. Wewe una majambo maalum unaweza ukaalikwa kirahisi rahisi.
kama Ahmed Ally angealikwa nyinyi mngejisikiaje?
Nani?
Ahmed Ally.
Ahmed Ally angealikwa? Na pia angetoa uzuru kwamba nina majukumu ya kikazi, sababu mwaliko mara mbili nimealikwa, nikiwa na nafasi naweza kaja. Kama sina nafasi siwezi kuja.
Inawezekanaje rais wa CAF akuita afu ukatae?
Inawezekana. Kwani lile siombe anaponialika siombe ananiomba niende kwenye tukio lake. Nikiwa sina nafasi naendaje? Kama nafasi sina natoa uzuru, sina nafasi. Anapewa mtu mwingine nafasi hiyo kwenda. Kwa hiyo mimi naamini hiyo nafasi wameipata wao kutokana hawana shughuli. Na ndio maana wamepata nafasi kaalikwa kule. Ana cheo gani huyo? Mjumbe wa CAF huyo. Kule CAF alikokwenda yeye mjumbe. Sikapewa cheo cha upendeleo tu, cha best loser. Ndio maana nakwambia kaenda kufanya usafi kwenye ule ukumbi.
Hana kazi ya kwenda kufanya, ndio maana akaamua aende huko. Hapa angekuwa na majukumu sahihi asingetoka. Lakini kwa sababu majukumu hana, lazima aende.
Lakini nyinyi watu wa Simba mbona mara zote mnakuwa mnawabeza sana viongozi wa Yanga pale ambapo wanafanya vizuri hususan kwenye shirikisho la mpira wa miguu Afrika?
Wamefanya jambo gani zuri? Yaani timu inafanya vizuri sasa.
Timu ikifika robo finali mnaibeza, eh?
Sasa imefika, wao ndio wanatubeza sisi mpaka wametuita mwaka robo. Sisi hatujawahi kuwabeza, wao ndio wanatubeza sisi ambaye tumeamua kupambania mpira katika ardhi yetu ya Tanzania, wanatubeza. Kutubeza kwao ndo kama vile sasa hizi wanafua nguo za watoto nyumbani.
Eh?
Wako wapi? Si wanafua nguo za watoto nyumbani sasa.
Unamaanisha nini?
Sasa si hawamo. Sasa kama haumo wewe huko kazini sasa hizi unafanya nini nyumbani kama sio kufua nguo za watoto? Kwa hiyo sasa wako nyumbani wanafua nguo za watoto. Hawana kazi tena ya kufanya kwenye mpira. Ndio kama hivyo, ukitokea sehemu akipigwa simu, bana vipi uko busy? Ah, siko busy, njoo. Ndio kama hivyo, faster anapanda ndege anaondoka. Lakini ukiwa na majukumu huwezi kutoka kirahisi wakati una majukumu unayafanya hapa.
Unaongea hivyo kwa sababu ametoka kwenye mashindano ya klabu bingwa au kwa sababu gani?
Sio hawamo kwenye mashindano ya kimataifa, kwani ameenda kwenye draw, si kaenda kwenye draw ya AFCON ya timu zetu za taifa. Kazi huku kashamaliza, hana kazi, lazima aalikwe. Angekuwa bado ana kazi huku angealikwa. Hana kazi. Kwa hiyo kaonekana hana kazi huyo, nenda kafanya usafi kwenye ule ukumbi. Kaenda kufanya usafi na akirudi na sisi tunamwalika kwenye draw yetu ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, aje kushuhudia pale. Kwa hiyo aje kulinda ofisi pale.
Eh? Kwa nini?
Tunamwalika huyo aje Msimbazi, sababu wenyewe tutakuwa busy.
Alinde?
Aje kulinda ofisi za Simba.
Yaani unataka Ally Kamwe awe mlinzi tena?
Wakati draw inachezeshwa, awe mlinzi wa ofisi za Simba Sports. Si kazi hana. Sasa kama hana kazi sisi tunampa kazi huyo.
Unajua Mnandi, mimi nanichanganya, nasema
Ndio nakwambia wewe sasa hivi kazi hana. Huyo hata wewe ukimwalika kwako anakuja. Hata wewe ukimwalika kwako anakuja. Tena siku hiyo kwa bashasha ameenda na Kingola kabisa airport. Unaenda kwa Kingola kwa kipi wewe wakati ya kwenda na Kingola?
Kuna video nimeiona anakagua kagua pale, ngoma ngoma zinapigwa bwana.
Unaogopa nini? Ah, kazi
Au wewe video zile zimekuumiza sana Mnandi?
si bora nimekwambia hiyo ndo kazi yake. Si bora alikuwa anakagua ngoma. Wewe ulimuona kiongozi mwingine anakaribishwa kwa ngoma wapi?
Alikuwa anakaribisha kwa ngoma.
Alikuwa anakagua ngoma na maana kaonekana yeye mtu wa maabara. Kaenda kufanya kazi ya ukaguzi. Kwamba vimekizi vigezo au vipi?
Ah?
Yaani hana kazi na mpaka apelekwa kule. Ndio kwamba huyo kaenda kule kwa ajili ya kwenda kufanya usafi kwenye zile kumbi.
Mnandi, mbona una hasira sana na Yanga?
Sina hasira. Mimi nao nawaambia ukweli, hao ndugu au mimi ni watani zangu, lazima niwaambie ukweli.
Mbona Yanga unawachukia sana Mnandi?
Hawana kazi. Kama huyo engineer jana clip zinatembea kweli mitandaoni, mwenyekiti kakuchagua nani wewe? Wewe umeteuliwa unatangaza mwenyekiti. Mwenyekiti wa nani? Viti maalum unajisifia. Viti maalum. Kwa hapa nchini kwetu, sawa, kwenye bunge letu tu viti maalum mwanaume hawezi kupata nafasi ya viti maalum. Hapa anapata kina mama, ndio unasikia mbunge wa viti maalum au diwani akina mama, sio kwa mwanaume viti maalum. Sasa yeye mwanaume lakini kapewa nafasi ya viti maalum kule Kafu kule kapewa viti maalum ili awe mwenyekiti wa vilabu. Mwenyekiti wa vilabu hatukuchagui. Mwenyekiti wa vilabu unateuliwa na mtu, alafu unasherekea. Si unasubiri sasa zitoke sasa fomu rasmi, watu washindanie, wagombee hiyo nafasi, alafu tumuone kwamba ana uwezo wa kushinda. Hapa klabu tu anashindwa kuiongoza. Leo hii akatuongoze sisi Afrika, si kwenda kutuzalilisha wewe. Huyu anataka kutuzalilisha.
Anataka?
Hapa anashindwa kuiongoza klabu yake. Madeni kila siku FIFA huko. Kwenye mpira wetu duniani.
Lakini si wamelipa?
Kila issue sio kulipa babu. Kila siku madeni yanaongozana kila siku. Ili wamelipa linakuja lingine. Kwani swali lipa? Sio limekuja lingine. Wamelipa la Kambole limekuja lingine.
Lakini si wamesajili sasa hivi?
Nani?
Sasa hivi Young Africans.
Wamesajili na okota, amemsajili nani?
Uone akina Israel Mwendo na upiga mpira huko.
Ah, apige mpira kacheza na nani? Unacheza na timu ya ligi daraja la tatu, wanasema kaupiga mpira. Kacheza na nani zile Mwendo? Kacheza na mkubwa gani? Ligi si ndio hiyo inaanza? Si ndio inaanza mzunguko wa pili? Utamuona wewe upige mwingi. Sikatoa assist mbili juzi. Tunamsubiri sasa. Mechi ya Jumamosi akatoa assist tatu. Si bora akatoa assist tatu zidi ya wale walimamiwa kutoka Bukoba huko.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela tu. Hao wamesajili, hao wameokota eti mtu anaitwa Ikangalombo. Ikangalombo unajua maana yake nini?
Maana yake
Ikangalombo kwa tusie Kizalamu, yani ngoma ile umeenda umeikanga kwenye moto afu imetoboka. Ndio maana Ikangalombo.
ndo akina nani hao?
Yaani umekanga afu imetoboka.
Ndo akina nani hao?
Si huyo mchezaji alomleta kutoka Kongo huko sasa anaitwa Ikangalombo. Ndio nakupa sasa hilo neno jina lake la Ikangalombo.
Akiwafanyia ubaya ubwela kwenye dabi itakuwaje?
Ubaya ubwela wapi bwana? Dabi mizizi ndio inatoaga matokeo. Kwa hiyo inawezekana akafunga kwa sababu ya mizizi. Kafunga Gwede. Wewe utashangaa kitu kama hicho. Gwede tu kafunga. Mzito kama gunia la chumvi na akafunga. Sasa utashangaa Ikangalombo akipata goli. Kwenye dabi mizizi tu, ukiwini kwenye mizizi matokeo unayapata kirahisi.
Kwa hiyo Kayoko hahusiki chochote.
Kufanyaje?
Umesema mizizi ndio inafanya kazi.
Kwa mchezaji kama huyo akifunga mizizi imetumika. Kayoko sometime anaenda kuua mechi. Kayoko si aliua ile mechi. Pale kulikuwa cha mzizi. Goli lililofungwa pale la mzizi la kujifunga lile lilikuwa Kayoko katengeneza mipango, mpira ushatoka kauona na akatulia. Haifanya hajauona kama umetoka. Kile unaingia kambani na itakati. Lakini kule watu wamepiga free header kaona offside. Offside anaziona. Lakini mpira uliotoka hajauona. Sasa wewe mwamuzi wewe.
Una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba kuhusiana na uongozi wa Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika?
Hasa ni waase mashabiki wa Viamba Mkumbi. Maana toka jana wanasherekea, Rais wao wa klabu amekuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika na watu walikuwa wanapiga kelele ofisi haipatikani, kakabidhiwa ofisi rasmi kwa Morocco. Sasa hiyo ofisi alokabidhiwa na hata wao wajitathmini, msisherekee vitu ambaye havina msingi, kwa sababu huyu hajachaguliwa na mtu, huyu kateuliwa na mtu mmoja kaa sehemu fulani. Sio sehemu ya kusherekea kama mashabiki wa mpira. Sasa hivi dunia iko kiganjani, kila mtu anaona. Sawa, mwenyekiti sahihi tunaomjua sisi ni mtu ambaye kachaguliwa. Lakini ukiniambia kwamba huyu mwenyekiti wa vilabu afu hajachaguliwa ni kitu ambaye hakina maana. Yaani sio sehemu ya kusherekea. Umeona bwana? Kwa hiyo wasisherekee vitu ambaye havina maana. Sisi huyu tutampa heshima kama mwenyekiti wa vilabu. Kama kweli watashindania, watatoa fomu, watashindania nafasi kama alivyoshindania Motsepe, tutaamini kwamba kweli huyu ni mwenyekiti wa vilabu Afrika. Lakini nafasi ya kuteuliwa, hiyo ni never baba. Hatuwezi kukubali hicho. Hicho ni cheo tu cha kudanganywa toto.
Bwana, nikutakie kila laheri na tusubiri utekelezaji mwema wa rais wa vilabu barani Afrika.
Hawezi kutekeleza kule, ameshindwa kutekeleza kwenye klabu yake. Kila siku anagombana huku. Kila siku anagombana huku. Mara wahame Chamazi, mara wahame wapi? Sasa wewe mwenyekiti, wamehama Victown kwa sababu gani? Si maisha magumu. Leo anaenda kupewa cheo kikubwa huko Afrika, anaweza kututetea sisi. Sasa anataka kutuzalilisha tu. Kwa hiyo naye Motsepe anamkabidhi vyeo kama hivi, atakaa kaa jitathmini, chagua watu ambao wanaendana na daraja la kukaa kwenye hiyo nafasi. Sio unateua teua tu. Toa fomu watu washindanie. Asituzalilishe barani Afrika. Kuna nchi 54, wewe anaweza kuongoza nchi 54 wewe kwa mwenyekiti wetu. Hapa tu anashindwa klabu moja. Hawezi kwenda kuongoza vilabu vyote 54. Piga hesabu vilabu 54 tu, kila nchi kitoke klabu kimoja anaweza kuviongoza. Haya, kila nchi imetoa zaidi ya vilabu 4 au 6. Anaweza kuviongoza wakati kila nchi na ligi yake. Kwa hiyo asituzalilishie ligi yetu Afrika. Sawa? Huyo hastahili na hatoshi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.